Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu, ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
Wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darsa yetu ya somo la asarfu. Katika darsa iliyotangulia tulikamilisha mazid athulathi biharfain, tulikamilisha mazid ya vitendo chenye herufi mbili ambacho chenye herufi kitendo chenye herufi tatu ambacho kimeongezwa herufi mbili. Leo inshallah tutaendelea na mazid thulathi, lakini hivi sasa tutachukua almazid thulathi bi thalathat ahrufi, ni kitendo cha athulathi ambacho kimeongezwa herufi tatu. Hii ndio darsa yetu ya leo. Kama unakumbuka kwamba tulisema hivi vitendo vya mazid thulathi vimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza tusema ni mazid bi harfin wahid ambayo tulishaangalia. Ya pili tukasema ni mazid bi harfaini ambayo pia tumeshaendelea, na leo inshallah tutaangalia almazid bi thalathati ahrufi. Almazidu athulathi bi thalathati ahrufi lahu arba'at awzan, kwamba kitendo cha thulathi ambacho kimeongezwa herufi tatu kina mizani nne. Tukianza na ya mwanzo kabisa ambayo ni almazidu bi alifin wa sinin wa ta'in. Almazidu bi alifin wa sinin wa ta, yani kitendo cha thulathi ambacho kimeongezwa herufi tatu, wazni wake wa mwanzo ni wazni ambao umeongezwa alifun na sin na ta, wayati ala wazni istaf'ala yastaf'ilu, yani kitendo asili yake kilikuwa kina herufi tatu. Kwa mfano kitendo fa'ala, lakini kwa kuwa tunataka maana fulani tukaongeza alifu na sin wa ta, tukaongeza alifun kisha sinun na ta. Kwa hiyo ikawa badala ya fa'ala ikawa ni istaf'ala. Istaf'ala. Hii tumeongeza nini? Alifun na sin na ta. Kwa hiyo ni mazid bi thalatha ahrufi, nayo ni alifun wa sin wa ta. Istaf'ala na mudhari yake inakuwa yastaf'ilu. Asili yake ilikuwa ni fa'ala fa'ala, tukaongeza alifun na sin wa ta. Mwanzo wa kitendo tumeanza alifun sin na ta, kwa hiyo imekuwa istaf'ala. Baada ya kuwa fa'ala imekuwa istaf'ala. Hii ndio wazni wa mwanzo ambayo imeongezwa nini? Alifun na sin wa ta. Ni kitendo cha thulathi ambacho kimeongezwa herufi tatu. Sasa baada ya kuona wazni huo, basi tuangalie namna gani kinasarifika kitendo au na mifano yake kuanzia madhi, mudhari'u, amri, ism fa'il, ism maf'ul na ism na masdar. Namna gani inakuwa hii mazid bi alifun wa sin wa ta. Kama unavyoona katika jedwali letu hapo, utaona kama kawaida tumeweka katika asili mwanzo kabisa tumewekea wazni wake. Ile wazni, mstari wa mwanzo ni wazni ambao wewe unatakiwa kuhifadhi, ambao pia unasomeka ni, ukiangalia katika asili kabla haijakuwa mazid na kuwa fa'ala. Ikishakuwa mazid unasema istaf'ala, yastaf'ilu, istaf'il, mustaf'ilun, mustaf'alun, istif'alun. Istif'alun. Hii ni mizani ambayo unatakiwa kuitumia. Kwa kitendo chochote cha mazidi thulathi cha herufi tatu imeongezwa herufi tatu, basi kinakuwa namna hii kinasarifika: istaf'ala, yastaf'ilu, istaf'il, mustaf'ilun, mustaf'alun, istif'alun. Narejea tena, nasema istaf'ala, yastaf'ilu, istaf'il, mustaf'ilun, mustaf'alun, istif'alun. Namna hiyo hifadhi kama jina lako. Tukiangalia mifano, kuna kitendo hapo mwanzo kabisa kimesema hadatha. Hadatha kikiwa ni kitendo kabla hakijakuwa ni mazidi. Kisha kuwa mazidi nasomeka kama istahdatha, Yastahdithu, istahdith, mustahdithun, mustahdathun, istihdathun. Kitendo kingine kabura, katika asili kishaongezwa kuwa istakbara, yastakbiru, istakbir, mustakbirun, mustakbarun, istikbarun. Kitendo kingine mfano dakhala. Dakhala imekuwa ni mujarrad, ikishakuwa mazid nasema istadkhala, yastadkhilu, istadkhil, mustadkhilun, mustadkhalun, istidkhalun. Namna hiyo ndivyo kinavyosarifika kitendo cha mazid thulathi bi thalathati ahrufi, wa khususan idha kana mazid bi alifin wa sinin wa ta. Baada ya kuwa tumeangalia mazid bi alifin wa sin wa ta namna gani kinasarifika, na sasa tuangalie wazni mwingine wa almazid thulathi bi thalathati ahrufi. Sasa tuangalie wazni mwingine wa almazidu athulathi bi thalathati ahruf. Ama wazni wa pili wenyewe ni almazidu bi alfin wa ainin wa wawin. Hii ni wazni ya pili katika almazidu bi thalathati ahrufi, nayo ni almazid bi alifin wa ainin wa wawin. Wa yati ala wazni if'au ala. Hii ni mazid bi alifin wa ainin wa wawin. Hii ni wazni wa pili, au huu ni wazni wa pili wa almazid athulathi bi thalathati ahrufin, ambapo ukiangalia mwanzo wake kitendo kwa kama kawaida ni faala, lakini ikaongezwa alifu kisha ikaja ain kisha ikaongezwa na wau. Baada ya kuwa faala ikawa ni ifau ala, ifau ala. Kwa hiyo tumeongeza alifu mwanzo, kisha baada ya fa'u kalima tukaongeza ain, kisha na wau ikawa ni ifau ala, ikawa ni ifau ala. Ilikuwa ni faala lakini imekuwa ifau ala, ifau ala, na mudhari yake yafau ilu, ifau ala yafau ilu, ifau ala yafau ilu. Hiyo ni almazidu bi alifin wa ainin wa wawi. Naona mmefahamu ilivyoelezea. Ilikuwa ni faala, ikaongezwa alifu mwanzo wa kitendo ilikuwa ni if, kisha ikaongezwa baada ya fa kalima ikaongezwa ain na wau, kisha kaja aina ya kawaida ikawa ni fa ifau ala. Baada ya kuangalia huu almazid bi alifin wa ain wa wawi, sasa tuangalie wazni wake namna gani unavyosarifika kuanzia madhi mpaka masari yake. Unatakiwa huu wazni wa mwanzo kabisa uhuhifadhi, kisha baada ya hapo leta mifano yake chini. Kama kawaida, ukiangalia katika jedwali yetu tumeanza mwanzo kabisa na kitendo cha ule wazni ambao katika asili kwa faala kabla haijakuwa mazidi. Ikishakuwa mazidi namna hii inavyosarifika, tunaanza if'au ala, yaf'auilu, if'auil, muf'auilun, muf'aualun, if'ialun, if'ialun. Narudia tena, huu wazni ambao unaosoma na urejea mara ya pili, unatakiwa uhifadhi kuliko jina lako, kwa sababu ndiyo unaokusaidia, ndiyo unaokusaidia kuweza kuvisarifu vitendo vyovyote vile ambavyo utaviongezea hii alifun na ain na wau, itakusaidia kusarifu kwa haraka bila kupata tabu. Utakiwa kuhifadhi kama ninavyosoma. Narudia tena kusoma: if'au ala, yaf'auilu, if'auil, muf'auilun, muf'aualun, if'ialun. Tena if'au ala, yaf'auilu, if'auil, muf'auilun, muf'aualun, if'ialun. Ukiangalia katika mfano kuna kitendo hapo hadiba. Hadiba, kuna kitendo hadiba, kisha kwa mazidi tunasema imeongezwa kwanza alifun, kisha ikaongezwa ain, ainul kalima. Kwamba narudia tena kwamba tunaposema kimeongezwa ain, maana yake ni ile ainul kalima. Hapa ainul kalima imekuwa ni ain, kwa ikiongezwa inaongezwa herufi ile ambayo imesimama na ainul kalima.
Herufi ile ambayo inafanana na ainul kalima ndiyo inaongezwa. Kwa mfano tuna kitendo hadiba. Hadiba. Ukiangalia katika hiki kitendo ainul kalima ni nini? Ni dal. Kwa inapokuwa ni imezidishwa, tunasema mazidu bi aini, maana yake inaongezwa ainu alkalima tena, inarejewa ainu alkalima. Kwa ukiongeza panaongeza alifu, kisha nakuja faul kalima ambayo ni ha, kisha naongeza ainul kalima ambayo ni dal. Hapa ainul kalima nini? Ni dal. Kwa hiyo hapo unaongeza nini? Dal, kwa sababu ndo ainul kalima. Kisha unaongeza wau, kisha unaleta dali yako ambayo ndo ainul kalima asili, na kwa namna hii ihdau daba. Nadhani imefahamika. Naposema mazid bi alifin wa ain wa wau, ain hii inakusudiwa kwamba ni ainu alkalima. Kwa hiyo ain inaongezwa, inaangaliwa ile herufi ya kati katika kitendo cha thulathi ambayo ndio ainul kalima. Ni herufi ya aina gani? Ile herufi ndiyo inaongezwa herufi nyingine. Kwa mfano tunasema khashina, mfano neno khashina kama tutakavyoona katika mifano. Khashina, ainul kalima nini hapa? Ni shin. Kwa tunaposema mazid bi alifin wa ain wa waw, kwa hiyo ain inakuwa ni hii shin. Kwa unapoongeza hapo hivyo unaongeza shin, unasema ikh, kisha unaongeza ainu kalima ambayo ni shin, ikhshau, kisha ongeza tena shana, ikhshau shana. Kwa hiyo ainul kalima ndio inaongezwa. Unaposema ain maana yake inaongezwa ainu alkalima. Narudia tena, narudia tena. Tunaposema kwamba mazid bi alifin wa ainun wa waw, ainu inakusudiwa ni ile ainul kalima. Kwa hiyo tunaangalia katika kitendo ainul kalima ni herufi gani? Ni wau, ni dal, ni sin, ni shin. Kwa hiyo tunapoongeza tunaongeza shin nyingine. Ikiwa ni ainul kalima na lam, tunapoongeza tunaongeza lam nyingine. Namna hiyo ndio tunapokusudia. Kwa hiyo tuangalie mifano sasa. Kwa hiyo tunasoma tena wazni kama mwanzo, nasema kuna kitendo cha asili fa'ala, kisha kwa mazidi nasema if'au ala, yaf'au'ilu, if'au'il, muf'au'ilun, muf'au'alun, if'i'alun. Tukiangalia hapo chini yake kuna mifano, kuna neno hadiba. Hadiba, ainul kalima ni dal. Kwa hiyo nasema ihdau daba, yahdau dibu, ihdau dib, muhdau dibun, muhdau dabun, ihdidabun. Ukija mfano mwingine ashuba, i'shaushaba, i'shaushaba, ya'shaushibu, i'shaushib, mu'shaushibun, mu'shaushabun, i'shishabun. Narudia tena i'shaushaba, ya'shaushibu, i'shaushib, mu'shaushibun, mu'shaushabun, i'shishabun, i'shishabun. Ukija mfano mwingine khashina, neno khashina isha kwa mazio sema ikhshaushana, yakhshaushinu, ikhshaushin, mukhshaushinun, mukhshaushanun, ikhshishanun. Narudia tena ikhshaushana, yakhshaushinu, ikhshaushin, mukhshaushinun, mukhshaushanun, ikhshishanun. Namna hiyo jitahidi kusoma hizo wazni kama nilivyosomesha. Soma kala ile mizani ya mwanzo, kisha baada ya hapo jaribu fuatisha vitendo ambavyo vimekuja kwa mfano, rejea mara nyingi, kariri mara nyingi mpaka uhifadhi. Kisha baada ya hapo tafuta vitendo vingine vya thulathi almujarrad, viongeze hizo herufi. Ongeza ambao wazni wa kwanza tumesema ni mazid bi alifin wa sin wa ta, na tukasema wazni wa pili ni mazid bi alifin wa ainun wa waw. Mpaka hapa kwa leo tosheke hapa, tuishie hizi wazni mbili ili zisituchanganye zaidi, tuzifanyie kazi, turejee mara nyingi, tufanye kama wimbo ili tuweze kuzoea na ziweze kubakia katika akili yetu inshallah. Kisha baada ya hapo tafuta vitendo vingi vya thulathi almujarrad, vifanyie mifano wewe mwenyewe binafsi mpaka uzoee. Ukishazoea utakuwa tayari umeshapiga hatua, bimaana kitendo chochote ukitaka kukifanya kuwa ni mazidi bi thalath ahrufi kwa wazni hizo soma inakuwa kwako ni nyepesi. Mpaka hapa tukutane tena katika darsa nyingine. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.